Kuna kitu ambacho tunakipambania. Of course mwalimu yupo kwenye hatua za kujenga kikosi, na hichi unachokiona ni kwenye hatua tu za kuijenga Simba Sports. Hapa bado hatujaanza ligi.
Bado
Yes, siku tukianza ligi nakwambia sasa hapa mnyama ndo ameanza ligi.
ukisema umtangaze leo bingwa, msimamo umekaa juu pale.
Bado kumtangaza bingwa leo ni kukosea heshima mpira wa Tanzania. Yes, na kuikosea ligi heshima yake. Tunajua kabisa kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Na tuna mechi takribani, hii ni mechi yetu ya 10 sasa.
Ya 10, yes.
Yes, hata mzunguko wa kwanza hatujamaliza. Unasemaje leo bingwa ni fulani? Kwa hiyo bado watu watulie. Bingwa atapatikana tu. Yaani kuna mechi zikibaki nakwambia bingwa yule pale. Sasa hivi acha tuendelee kujenga timu yetu. Hatutaki kuwapa pressure wachezaji wetu. Tunatengeneza timu. Yaani waambieni kabisa Simba Sports bado haijaingia kwenye ushindani wa kunyang'anyia ubingwa msimu huu. Ipo inatengeneza Simba, inatengeneza timu yao.
Hii kama kodi vile.
Sio.
Kina namna nyingine semaji anasema kuna dalili zinaonekana. Kai Jean Charles wa bwana leo amefunga balaa kweli kweli.
Yes, MVP wa Ivory Coast hatujamchukua kwa bahati mbaya. Hatujachukua wastaafu sisi. Hamna mchezaji hata mmoja aliyolala uwanjani leo. Kila mtu anautaka. Hata kwenye benchi walikuwa wamekaa na amsha amsha na shamla shamla. Hakuna mchezaji yoyote aliyesinzia uwanjani. Yaani sisi hatuna mstaafu yoyote. Tuna vijana damu changa, vijana wapambanaji, vijana ambao wanaitaka, wanaipambania nembo ya Simba Sports. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuwa support, na ndio maana unaona kila walipo sisi tupo. Yes.
Bwana K, Pinpin Camara, clean sheet ya 8 na yeye msimu huu.
Yes, ni miongoni mwa goalkeeper mzuri sana. Yes, usiseme tu Pimpin, sema Pimpin Spider-Man. Umenielewa vizuri? Alafu mbele unamalizia bilioni 7. Yule ndo mchezaji pekee ambaye alisajiliwa kwa gharama ya bilioni 7. Wewe hujui.
Kikosi kizima cha Simba kina
Sio kikosi kizima. Yaani mchezaji mmoja ndio bilioni 7. Yaani Pimpin Musa Kamara bilioni 7, Spider-Man ndio mchezaji pekee mwenyewe ambaye amesajiliwa kwa thamani ya bilioni 7.
Valentine Nouma bwana leo anasema kampa maswali mengi sana Mohamed Hussein huko alipo.
Jina lake tu lenyewe lina safari tumesajili, anaingia ubaya, anatoka ubwela.
Ubaya?
Anaingia ubwela.
We.
Sio kikosi unamtegemea mtu mmoja.
Hamna uniform nyinyi.
Hatuna uniform sisi, hatufui, hatufanya, hatuna kauka nkuvae.
Anatoka moto?
Anaingia moto.
bwana nani wanategemea mtu mmoja?
Wastaafu.
Wastaafu akina nani?
Mpaka sasa hivi ile timu ina makocha karibia 8. Mstaafu mmoja juzi kaona yani ni mie bora nilale bwana. Kachapa usingizi. Ndo madhara hayo kuchukua stafu. Mtu anafikiria mkopo hata safu.
Sawa na kesho, shukrani.
Asante sana.
Bwana K, ukiangalia lakini kwa ujumla wake kocha Fadlu Davids amekuwa na wakati mzuri sana ndani ya Simba tangu amechukua timu. Unaweza ukasema ni muda mchache, lakini kumekuwa na mabadiliko makubwa. Siri unadhani iko wapi?
Nafikiri ni mwalimu wa viwango vikubwa sana, ni mwalimu ambaye anajua nini ambacho timu inataka. Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kwa namna moja ama nyingine, ni mashabiki ambao wamekuwa hawatoi pressure kwa timu. Tunajua tumekubaliana tunatengeneza timu yetu. Kwa hiyo tumemwachia mwalimu afanye, tumempa uhuru mwalimu afanye kile ambacho anakitaka kukifanya. Na ukiona watu wanapiga piga makelele, hao ni mashabiki maandazi. Yes, Fadlu ni mwalimu ambaye hana mabamba. Ni mwalimu mwenye viwango vikubwa, ni mwalimu ambaye anampa nafasi kila mchezaji. Leo kila mchezaji amepewa nafasi. Yes, umemwona Osman Kaza japokuwa alikuwa na pressure sana ya mechi leo. Yes, unamuona Omari amepata nafasi baada ya kutoka Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anatamani kumuona kila kijana wake, sio mstaafu, kila kijana wake anapata nafasi na anacheza, na kila anayepata nafasi anaonyesha uwezo wake. Leo Valentino Nouma ameonyesha uwezo mkubwa sana. Ameonyesha ni kwa nini mwalimu amemchagua leo kuendelea kucheza kwenye nafasi ambayo hapo nayo leo. Kwa hiyo binafsi nampongeza mwalimu. Kikubwa wana Simba, tu relax. Tumpe mwalimu nafasi, tumpe mwalimu uwanja aonyeshe kile ambacho sisi kocha ni mmoja tu. Kuna watu wana makocha zaidi ya 8. Kuna wastaafu ni makocha wanao kupigana mpaka na marefa, lakini hapa mwalimu ni mmoja tu, anasimama Fadlu, anatoa maneno yake, anafanya hivi, shughuli imeisha. Yes.
Bwana, ukiangalia namna ambavyo pia mnacheza msimu huu, unaiona Simba SC ikiwa kwenye nafasi ya kupigania ubingwa
Of course tunataka kurudi kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, na ndio tamanio letu kubwa sisi kama wana Simba, lakini kwa sasa hatutaki kumshindikiza mwalimu, tunataka kitu fulani. Japokuwa tunajua kwamba msimu huu tunataka tutimize malengo yetu. Msimu huu lazima niolewe kaka. Kwa Simba hii ya Fadlu, ndoa ipo.
msimu huu,
Ndoa ipo. Sasa unafikiri Simba ingii nusu finali kombe la shirikisho? Kwa Simba hii?
sema mpaka ubingwa lakini.
Hii si,
Ulisema ubingwa.
Wa kombe la shirikisho si ndio naenda kuolewa? Wewe ukiangalia Simba hii, Simba haina kaukankuvae kaka. Hii haina uniform. Hii anatoka ubaya na ubwela. Simba ya vijana sio ya wastaafu. Sijui umenielewa. Hapa hatujaloga.
Hapa bado?
Hatujaloga. Ndio wapo nyuma mwiko. Wameloga na wakafungwa. Si mechi na Azam wakapewa ball con. Wewe hujui? Si ndio maana Azam wajanja. Hapa sisi na huu uwanja ni wa kwetu. Kuanzia leo uwanja huu unaitwa Simba Arena. Upi? Hawa wameshindwa tu kunyoosha maelezo kwamba uwanja ni wa Simba. Huu sasa ndo wa kwetu wa mechi. Kila mtu ana uwanja wake. Wale wachawi wamechagua kwa wachawi wenzao, sisi hapa ndo nyumbani.
Bwana K, ni kama vile zile ruti za TFF kwenye kesi zinalipa hivi. Awesu ameingia kambani tena.
Yes, of course ameingia kambani. Usiseme tu Awesu, sema Captain Nucho.
Captain
Yes, Captain Nucho. Yes, hakuna mtu mwenye rasta ambaye hajui mpira kaka.
Rasta inapepea.
Mimi mwenyewe nilikuwa na balaa kipindi hicho. Mimi mshambuliaji? Sio Mukwala. Mimi nilikuwa na jina la hatari wewe. Mimi nilikuwa Jobe. Jobe alikuwa ni mchezaji. Ni mwana riadha.
Kai, ningependa kuzungumzia uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja, hasa Valentin Noma. Valentin Noma ni miongoni mwa wachezaji ambao
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba kama ambavyo umepata nafasi ya kuwasikia. Na huyo uliyetoka kumsikia wakati huu ni K Mziwanda. Bado vibe ya wana Simba ni kubwa kweli kweli mara baada ya ushindi huo wa mabao 4-0 dhidi ya kikosi cha KMC. Ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa katika viunga hivi vya uwanja wa KMC Complex. Vibe ikiendelea. Pata nafasi ya kuzungumza Bwana Ubaya.
Ubaya Ubwela.
Bwana, vibe ni kubwa kweli kweli.
Ndio, yani kama kawaida wewe umekusanya pointi 3, umepata goli 4, utaacha kuwa na furaha ndugu yangu. Yaani ni ubaya ubwela. Man of the match tumechukua.